Karibu ndani ya Zetech Radio. Jina langu ni Ventus Mgala, ikiwa imetimia saa 10 na hizi ni habari zetu. David Ndii awataka Wakenya kumpa Ruto muda atulie ofisini. Omtatah hapa kupana jaji Lenaola kwa kumtishia WhatsApp. Abdulswamad Nassir aapishwa kama gavana wa Mombasa na Ferdinand Baraza aweza kuapishwa kama gavana wa Kakamega. Kumbuka kwamba gavana wa Kakamega kwanza alikuwa Cleophas Ambetsa Oparanya. Alafu naibu wa gavana wa Baringo afariki katika kiwanja cha ndege cha JKIA. EPRA yatangaza kupanda kwa bei ya mafuta. Majaji waliokataliwa na Uhuru waapishwa na Ruto hapo jana, na kwamba taarifa zetu leo zinazungumzia kupanda kwa mafuta katika nchi yetu ya Kenya. Tukiendelea na habari zetu ni kwamba Joho asema kwamba kuwa kwenye upinzani si vibaya, lakini wataweza kuisukuma serikali ya Bwana William Ruto iweze kufanya mambo walioahidi katika manifesto yake, na kwamba tena Raila kiongozi wa Azimio ameweza kurejea nchini Kenya kimya kimya na kuweza kusema kwamba uchaguzi wake ukuweza mahakama iweza kumtendea haki katika uchaguzi wake. Ungana nasi itapotimia saa 1 katika studio zetu za Zetech Radio. Jina langu ni Ventus Mgala.